Mkurugenzi mtendaji wa shirika la umeme Tanzania TANESCO Mhandisi Gissima Nyamo-Hanga amefariki dunia usiku wa kuamkia leo katika ajali ya gari katika wilaya ya Bunda mkoani Mara. Kamanda wa polisi mkoa wa Mara Pius Lutumo ametaja chanzo cha ajali iliyosababisha kifo cha mkurugenzi mtendaji wa shirika la umeme Tanzania TANESCO Mhandisi Boniface Gissima Nyamo-Hanga pamoja na dereva wake Muhajiri Mohamed Haule vilivyotokea usiku wa kuamkia leo eneo la Nyatwali wilayani Bunda mkoani Mara. Kamanda Lutumo amesema ajali hiyo imesababishwa na uzembe wa dereva wa gari dogo aina ya Land Cruiser alilokuwa amepanda marehemu, ambapo dereva huyo alimkwepa mwendesha baiskeli na kushindwa kulimudu gari lake na hivyo kugongana uso kwa uso na lori alilokuwa akipishana nalo.
Kuamkia leo kulitokea ajali ya magari mawili kugongana uso kwa uso kati ya gari dogo Toyota Land Cruiser lenye namba za usajili T 385 EHM na lori aina ya Scania lenye namba za usajili T 396 EHR likiwa na tela lenye namba za usajili T 833 ACD na kusababisha vifo vya watu wawili. Ajali hiyo imetokea tarehe 13 mwezi wa 4 2025 majira ya saa 7:30 za usiku huko Nyatwali Ndabaka, eneo la hifadhi ya Serengeti, wilaya ya Bunda, mkoa wa Mara, katika barabara ya Mwanza Musoma, ambapo gari namba T 385 EHM Toyota Land Cruiser ikitokea Mwanza kwenda Bunda iligongana na lori lenye namba za usajili T 396 HEHR Scania likiwa na tela lenye namba za usajili T 833 ACD na kusababisha vifo vya watu wawili ambao ni mhandisi Boniface Gissima Nyamo-Hanga mwenye umri wa miaka 56, Mkuria na mkazi wa Dar es Salaam, ambaye ni mkurugenzi wa TANESCO Tanzania, pamoja na dereva wake aitwaye Muhajiri Mohamed Haule mwenye umri wa miaka 61, Mngoni, mkazi wa jiji la Dar es Salaam, waliokuwa katika gari hilo dogo. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva wa gari dogo kumkwepa mwendesha baiskeli na kushindwa kulimudu gari lake na hivyo kugongana uso kwa uso na lori alilokuwa anapishana nalo. Dereva wa lori alikimbia na kuelekea kusikojulikana mara baada ya ajali kutokea. Miili ya marehemu hawa wawili imehifadhiwa katika hospitali teule ya DDH wilaya ya Bunda. Jeshi la Polisi mkoa wa Mara linatoa rai kwa madereva kuzingatia sheria, alama na michoro mbalimbali barabarani, huku wakichukua tahadhari kwa watumiaji wengine wa barabara ili kuepusha ajali zitokanazo na uzembe na hatimaye kugharimu maisha ya watu na mali. Asanteni kwa kunisikiliza.